Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali kwa siku yetu hii ya leo. Tupo katika kusomeana masala ya fiqhi ya madhhabi Shafi'i na tupo mlango wa shurutul imama. Shurutu imama. Na kama tunavyojua, imamu katika swala ndiyo kipengele zingatiwa sana ili ibada yetu kutekelezeka katika sura ya kukubalika. Kwa hiyo tumeafikiwa kuzungumzia shurutu za imamu, ubora ala aulawia bil imam. Tukazungumza imamatu sabi, tukazungumzia uimamu wa mtoto mdogo na uko vipi. Leo tunaendelea na kipengele cha imamatul mar'a, uimamu wa mwanamke katika swala. Uimamu wa mwanamke katika swala, sheria yetu inazungumzia nini? Anasema kwamba tasihu imamatul mar'ati linnisa'i, unasihi uimamu wa mwanamke kwa wanawake wenzake. Tasihu imamatul mar'ati linnisa'i, unasihi uimamu wa mwanamke kwa wanawake wenzake, kwa maana ya kwamba itapokuwa tuna wanaongozana wao kwa wao, wanaswali wao kwa wao, inafaa mmoja katika wao kuwa yeye ni kiongozi katika swala, yani kuwa imama, kwa yeye ndio imamu. Lakini tofauti inakuwa kidogo ya yule imamu ambayo kwenye safu wanaposimama wanaume kumuongoza mwanaume wao, mwanamke kuwaongoza wanawake wenzake katika kusimama kidogo kuna tofauti. Ibara za kifiqhi kutokana na ufahamu wa hadithi wanatuambia kwamba wataqifu wasatahun, na atasimama katikati yao, na atasimama katikati yao, maana kwamba imamu katika jamaa ya wanaume anatangulia mbele, anakuwa mbele yao. Katika wanawake anasimama tu katikati, laini inakuwa moja ile, lakini yeye kwa kuwa ni imamu anasimama katikati. Katika madhhabi Shafi'i kakaambiwa kwamba atangulie kidogo, japo nusu qadam, nusu nyayo atangulie kidogo, lakini ulama wengine kwamba ni mujarrad kwa yeye amesimama katikati, inaswilihi jamaa yake. Na hiyo ni neno lake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Imam Abu Daud na wengineo fi isnadin sahih, kwamba Mtume sallallahu anasema kwamba wasahaba wameshuhudia idh adhina ar-rasul sallallahu alaihi wasallam li ummi Waraqa binti Nawfal. Al-Waraqa binti Nawfal tunamjua, alikuwa ni katika watu wenye ilmu ya kitabu vya Injili na vitangulia. Sasa alikuwa na binti amepatikana kwa mama yake huyu Al-Waraqa bin Nawfal. Kwa hiyo akamwambia Ummi Waraqa binti Nawfal kwamba fi ittikhadhi muadhdhin laha, afanye adhana kwa ajili yake, na kisha litusallia bi ahli baitiha, aswali kwa watu nyumbani kwake. Adhina Rasul sallallahu alaihi wasallam, namna hiyo kwamba itafungia wakati wa swala, wewe kwa kuwa huko nyumbani, basi adhini kwa ajili ya hiyo swala, kisha uwaongoze watu wa nyumbani kwako. Maulama katika kufahamu hadithi hii na hadithi ambazo zinazopinga kwamba mwanamke afai kuwa imamu Wakazifanyia tariqul jam'i, namna ya kukusanya, kwamba wakasema kwamba kule nyumbani kukiwa kuna mtoto wa kiume, hata kama akiwa umri wake hujafikia baligh, basi yeye kuswalisha ni aula, ingawa maulama wengine waka ikhtafaru fi hadha, kwa sababu kwamba kama tulivyosema jana kwamba kuna maulama wanasema mtoto mdogo yajuzu lahu an-nafila bas mutanaffilan, yanajuzu kuwa imamu katika swala za sunna, haifai kuwa imamu katika swala za fardh. Kwa hiyo kwa kauli hiyo pia wanaweza pale nyumbani akawa ameongoza yule mama au mwanamke pamoja kuwaongoza ndugu zake ambao hawajabaligh katika swala nini ya fardh. Lakini kija swala ya sunna, basi mtoto wa kiume hata kama hajabaligh ni bora. Kwa mfano akaamua mama na watoto wake nyumbani, miongoni mwa watoto wake ni watoto wa kiume, akawa anataka kuswali labda Idi, anataka kuswali tarawehi, anataka kuswali tasbihi, basi yule mtoto wa kiume ni bora kuwa ndo imamu kuliko kuwa, kwa sababu inakuwa umetoka katika khilafu, yani umeingia katika ile sheria ambayo haina khilafu nayo kwa kumfanya mtoto wa kiume ndio imamu. Lakini katika swala ya fardhi yajuzu kwa hali kama hii kwamba yule mama au mwanamke akawa imamu, kwa hadithi ya kwamba aliidhinishwa huyu alwaraqa li ummi Waraqa li ummi Waraqa binti Naufal kwamba aweze kuswalisha mama yake Waraqa binti Naufal alikuwa ameidhinishwa kuswalisha watu wa nyumbani kwake katika hii riwaya, kwamba fi ittikhadhi muadhinin laha, kumfanya muadhini kwa ajili yake, fi baiti, katika nyumbani kwake, litusadia bi ahli baitiha, ili aswali na watu wa nyumbani kwake. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafaa. Masala ya pili, imamatul a'ma, mtu dharir, mtu kipofu. Je, unasihi imamu wake au una matatizo? Maanake masala yanakuja, baadhi ya watu wakwambia mtu akiwa kipofu bwana hawezi akawa imamu. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa haoni yale yanayoendelea, na baadhi ya maulama wameshartisha kwamba imamu awe anaona mazingira ambayo yanayoendelea, si mujarradi tu wa kusikia, na wakawa kidogo na ikhtilafu. Kwa hiyo maulama wanayazungumzia masala haya kwamba mtu ambaye alikuwa hana macho basi ana hukumu maalum katika kuswali, lakini kaulu rajih kwamba inafaa kuswalisha. Kwa nini? Idh qad istakhlafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwani Mtume sallallahu alimweka mtu badala, yani istikhlaf maana kumweka mtu badala. Ibn Ummi Maktum, Ibn Ummi Maktum. Kuna istikhlaf mara mbili au aina mbili. Istikhlaf kwamba kumfanya mtu awe eneo fulani anaswalisha, hiyo mbali. Kuna istikhlafu pia imamu ameharibikiwa hapa mbele, alafu akaja mtu kuswalisha, hiyo nayo ni mbali na utaratibu wake maalum kama tutavyokuja kujaliwa kueleza katika masala hayo. Kwa hiyo ikawa yeye istakhlafa an-nabii sallallahu alaihi wasallam Ibn Ummi Maktum ala al-Madinati marratayn, alimfanya huyu Ummi Maktum, Abdullah ibn Maktum alikuwa ni mtu ambaye dharir, aoni macho yake, na alikuwa ni muadhin pia. Fakana yusalli bihim wa huwa rajulun a'ma radiyallahu anhu, alikuwa akiswali na watu hawa ambao Mtume Madina aliwaweka mara mbili kutoka dharura, Mtume akamwambia basi utaswali, utawaswalisha watu hawa. Kwa hiyo zile ikhtilafu ambazo zilokuja kuhusu mtu akiwa kipofu hawezi kuswalisha, kutokana na riwaya hii ambayo ina nguvu na yuko katika isnadi ya Imam Daudi, katika isnadi sahih, katika hadithi ambayo sahih kwamba uimamu wake unafaa mtu aliokuwa kipofu. Masala ya tatu kwamba imamatul mafdul, imamatul mafdul amama alfadil. Je, hukumu yake ni nini? Mtu kuswalisha yeye yuko daraja ya chini kiilmu, labda yuko daraja ya chini kisharafu ya kabila, yuko daraja ya chini kihadhi ya heshima mji, Kwamba yuko daraja chini na kuliko pale mbele yake mtu alikuwa na daraja ya juu. Je, huyu anaweza kuswalisha? Huyu imamu wake unaswihi? Maanake ili watu kutoingiza ingiza mashaka na tabu katika maeneo ambayo hayana tabu na mashaka, ndio maulama wanaeleza masala kama haya, lakini asili yake si masala ya kuyaeleza. Kwa hiyo wakasema kwamba tasihu imamatul mafdhuli, inasihi mafdhuli ya Kiarabu, sio mafdhuli ya Kiswahili. Mtu fedhuli kwenye Kiswahili si mtu mzuri. Mtu fedhuli katika Kiswahili maanake ni mtu ambaye mwenye matata na tabu, hayuko katika adabu na mazingira ya tabia. Lakini hapa inakusudiwa mafdhul, maanake ni yule ambaye daraja yake iko chini, maujudi man huwa afdal minhu, akapatikana ambaye alikuwa bora zaidi. Sasa nini hukumu yake? Ndio hukumu yake kwamba tasihu imamatu almafdhuli, unasihu imamu wa mtu ambaye yuko daraja ya chini, maujudi, pamoja na kupatikana man huwa afdal minhu, kupatikana pale kwamba aliyokuwa bora zaidi yupo, lakini basi inafaa yeye kuwa nini? Kuwa imamu. Kwa nini? Idh salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwani aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam waraa Abi Bakri radhiallahu anhu, nyuma ya Sayyidina nani? Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu. Waraa Abdurrahman bin Auf, Mtume aliswali nyuma ya masahaba yake wawili, Abdullah bin Auf, Abdurrahman bin Auf na Sayyidina Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhuma jami'an. Wa huwa sallallahu alaihi wasallam bilqawli wahid bila taraddudin huwa afdalul makhluqat. Mtume sallallahu ndio bora wa viumbe wote hapa duniani. Basi lakini aliswali nyuma ya masahaba zake hao wawili ambao ni Sayyidina Abubakar na Sayyidina Abdurrahman bin Auf, wa huwa afdal minhuma wa min sa'ir al-khalq. Kwa hiyo hapo inatuashiria kwamba kitendo hicho chokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitendo ambacho kinafaa kwa mwingine yoyote kufanya. Kwa hiyo yajuzu au yasihu salatul mafdhul amama au waraa salatul fadil waraa al-mafdhul, kama inafaa kusali mtu mtukufu nyuma ya alikuwa daraja ya chini katika utukufu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuingiza ingiza fitna baadhi ya maeneo, na kuna watu wanatafuta tafuta, na Mwenyezi Mungu amewalaani namna hiyo watu wanaotafuta fitna. Alfitnatu naima, fitna imelala. Laana Allah man aiqadhaha, laanahu Allah man aiqadhaha. Fitna imelala na Mwenyezi Mungu anamlaani ambaye anaiamsha. Maana kuna watu wanasema bwana adabu bwana, kasaisha pale bwana mbele ya fulani, vipi namna hiyo kumeshaisha mbele ya fulani? La, yajuzu watasihu swala, wala hakuna chochote, bali adaban waweza ukafanya hivyo. Na ikiwa Ijumaa sasa, maana ni swala za kawaida za jamaa, lakini ikiwa Ijumaa kufuata sunna swa yule aliyotoa khutba ndio yule aswalishe, hata kiwa na daraja gani, yule aliyotoa khutba ndio yule aswalishe. Ndio sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na alikuwa mkali Mtume sallallahu alayhi wasallam kuona sheria kama hii inavunjwa mara katika marati. Alikuwa mmoja katika masahaba, sikumbuki jina lake, mshuka wa Sayyidina Abubakar yupo katika kuhutubu, akawa anataka kumpisha kuswalisha, akasema la nahana Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakutulea mara bana sallallahu alaihi wasallam hakadha, hakutulea Mtume sallallahu hivi kwamba ukitoka member aswalishe mtu mwingine, kama mara nyingine tunapokuwa tunafanya baadhi, maana kisha kuja mtu pale anaheshimika, mtu mkubwa, mara nyingine inatokea anakaribishwa yeye, sawa, lakini sio sunna, sio kwamba labda kuna uharamu muharram, la sio muharram, lakini masala kwamba itibau sunna, yule anayetoa khutba ya Ijumaa ndio yeye anatakiwa aswalishe moja kwa moja. Ama swala hizi nyingine, swala nyingine yaweza mtu fadhil amekuja, mtu sharifu, mtu alim akapishwa kuswalisha, lakini sio bora. Au alawia ni yule ambaye imam murattabu au la bih min ghairihi, yule imamu ambaye aliopangiwa hapa msikiti ndo anaswalisha yeye siku zote, huyo ndio bora kuliko mwingine yote, hata kama akiwa na ilmu. Na katika msikiti wetu huu tukimwona mzee wetu marhumu Sharif Junaidi alikipatiliza sana sunna kama hii.
Alikuja mara min marati mufti pia wa Komoro kaswali mbele yetu hapa. Sasa sisi tushaleleka, usengine tuna haiba, tunaogopa zile haiba, ikawa na sita sita mimi kama la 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 taqaddam anta aula min, akashangaa katika hilo fil imama, baadaye akamalizia fil imama manake ile aula minhu ilikuwa inaita mushkila kidogo kwamba wewe ni bora kuliko wewe, afa akamalizia fil imama kwa sababu yeye ndio siku zote watu wa unaswali nao hapa, lakini kama heshima waweza ukampa na namna hiyo, wahaluma jarra. Kwa hiyo isije ikaja mtu tu akatiatia fita baadhi ya maeneo, bwana sasa kashakuja uone inabidi la hiyo. Otherwise turudi kule kule tulisema, kwa mtu mfalme, mtu kiongozi, mtu sultani, hauna mamlaka ya kuswalisha mbele yake ila mpaka mwenyewe akupe idhni. Hivyo ndio ilivyo. Kwa kumalizia, kuna masala ya imamatu musafir. Mtu msafiri ana safari yake, amepita hapa akuta jamaa, tukaona bwana ni katika ahlul fadl atuswalishe, katika ahlul fadl atuswalishe, na lakini ni msafiri kama wanavyofanya wazee wetu, wanakuja sengine maulama nini, wametoka safari huko, na wao wanajua katika hukumu ya safari, maana yake wao wanaweza wakachelewesha, wanaweza wakatangulisha, wanaweza kadha kadha. Je, hilo jambo liko vipi? Anasema kwamba imamatu musafir tasihu imamatu musafir, inasihi uimamu wa mtu msafiri min mustawtin, kwa yule ambaye ni mustawtin, ghaira annahu ala almuqimi idha salla waraa musafir an yutimma salatahu ba'da al-imam, kwa maana kwamba inajulikana watu wanaosafiri wanapunguza punguza swala. Je, inafaa mtu msafiri kuswalisha? Naam, wamekuja maulama wote wameona wapate fadhila yake, kama vile kile kina Habibi Umar bin Hafidh, akija kina Said Ahmed Mujibaba, wanapaswa kuswalisha dhuhuri, lakini yeye uswali mbili na sisi wote tuswali nne. Inakuwaje habari yake? Basi unaambiwa yajuzu tasihu swala ghaira annahu, isipokuwa kwamba ala almuqim, inalazimu je mtu ambaye ni mkazi afanyeje? Idha salla waraa almusafir, atakaposwali nyuma ya mtu mwenye kusafiri, ayutimma salatahu, aitimize nini swala yake baada al-imam. Idh salla rasulu sallallahu alaihi wasallam bi ahli Makkah wa huwa musafir, aliswali Mtume sallallahu jamaa na watu wa Makka hali ya kuwa musafiri. Yani mtu wa Madina akienda kule anakuwa na hukumu ya safari kwa sababu makazi yake ni nini? Ni Madina. Basi alipokuwa kule yeye nini akaswali nyuma, swala Rasul sallallahu bi ahli Makka, yani akawaswalisha baada ya kuingia Mtume akawaswalisha, huwa musafir. Wa qala lahum, na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada akamwambia, ya ahla Makka atimu salatakum fa inna qaumun safar, fa inna qaumun safar, kwamba enyi watu wa Madina timizeni swala yenu. Baada hapo akamwambia ya ahla Makka, enyi watu wa Makka atimu salatakum fa inna qaumun safar, sisi ni watu sio kwa sadi, kwa sin. Sadi manake ni hamna kitu, sifur, lakini sini sifur au safar manake ni nini? Safrun manake ni mtu msafara, kwamba sisi ni qaumun safrun, sisi ni watu wenye safari. Kwa hiyo timizeni, sisi tumeswali nusu, ninyi timizeni swala yenu. Allahu ta'ala alam. Mpaka hapa kutokana na wakati tutasimama, tutaja kuangalia sasa masala ya jamaa, shurutul jamaa. Ina maana kuna masala madogo na wanatatiza watu saa nyingine, uimamu wa mtu aliyotayamam na mtu ambaye nini mutawaddi. Je, inajuzu? Saa nyingine inakuja mushkila kama huo, mtu ametayamam na mtu ametia udhu kwa maji. Je, huyu mtu aliyotayamam aweza kumswalisha mtu aliyotia udhu kwa maji? Kwa masala tasihu mutayammim bil mutawaddi katika madhhab Shafi'i hakuna mushkili. Kwa nini? Idh sara Amr bin al-As bi sariyatin wa huwa mutayammim, aliswalisha huyu Amr bin al-As kikundi kilitumwa kiende katika mapambano na yeye ni mutayammim, wa ma'ahu mutawaddiun, na waliokuwa katika hao pia waliokusanyika ni katika watu waliotia udhu. Watu wakatia mashaka, kwa nini tumeswalishwa na mtu ambaye amefanya nini, amefanya tayammum? Wakampelekea habari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam falam yunkir, alipoambiwa Mtume falam yunkir, Mtume hakukanusha jambo kama hilo.
Maana balagha dhalika Rasul sallam, likamfikia hilo Mtume sallam, walam yunkir, na wala hakukanusha, hakupinga, rudieni swala bwana, kwa nini mmeswalishwa na huyu? Hakuwa amekanusha. Na adamu bayani alhukm inda anbiya muharram, kutobainisha hukumu kwa mitume. Imekuja jambo alafu mtume yeyote katika mitume Mwenyezi Mungu hakubainisha ile hukumu, ni haramu kwa wao, si katika nini zao, si katika zile hali zao walizotakiwa na Mwenyezi Mungu. Wao ni wajibu bayani alhaq, ni wajibu kubainisha haki. Kwa hiyo ikawa huyo imamu nasihi kwa mtu alotia tayammum. Allahu ta'ala alam. Allah akitujalia sasa tutakuja kusoma sasa shuruti aljamaa. Hiyo ilikuwa ni sharti za imamu. Imamu awe vipi katika hali hii, katika udogo, katika ukubwa, katika hali ya ufadhila, mwenye udhu, asiye udhu, na msafiri na sio msafiri, ile hali ya mtu imamu iwe vipi? Hivi ndio ilivyo. Allah akituwafikia tutakuja kuanza shurutu jamaa, kwamba aina yaqifu al-ma'mum wa aina yaqifu al-ma'mum imam, wa hakadha ila ma ufiqna libayani fi masaili dinina. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil tafasir warzuqna al-amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa anfa'na bima 'allamna wa 'allimna bima yanfa'una warzuqna al-amala fihi ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma yassir umurana ma rahat qulubina wal afiya was salama fi dunyana birahmatika ya aziz ya Allah. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.